Kajala hana kadi la Harmonize la clinic. Si unanielewa? Mimi sina kadi lake la clinic. Harmonize akiwa mtoto kwa mama yake. Si unanielewa? Kajala akiwa mtoto kwa mama yake. Kwa hiyo yule Kajala hana kadi la clinic wala hajawahi kumbeba Harmonize mgongoni akampeleka clinic. Hilo na.
Bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote. Kalomba TV, People's Choice.
Okay, yes, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakusogezea information zote ambazo zina train na kumeki headline. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa kabisa, shwari. Naona umependeza kweli kweli.
Amna kawaida, najua ile.
Makeup yako inaweza kuwa imegharimu kiasi gani?
Niseme tu sijapaka makeup. Ni yenyewe natural kama ilivyo.
Yaani hapo ulivyopo natural kabisa.
Yeah.
Umebarikiwa.
Asante, karibu.
Siku hizi kumekuwa na tabia moja ambayo imeonekana ni kitu cha kawaida sana. Nazungumzia tabia ya wanadada wa umri mkubwa kutoka kimapenzi na vivulana vidogo vidogo. Wenyewe wana lugha yao wanasema vibenten. Yaani mama mtu mzima anatoka na kakijana kadogo kadogo. Hii kwa upande wako imekaaje?
Sijui nisemeje, lakini sishangai mtu kutoka na kijana mdogo, tunaita wenyewe wanaitaga Serengeti Boys. Sawa. Hii ipo hivi. Mtu mpaka unajua anaamua kubadilisha, yani sasa kabadilisha muonekano. Kwa sababu siwezi kusema labda mimi na wewe jinsi tulivyokuwa likasa, kwa tutashindwa kuheshimiana. Si unanielewa? Heshima itashuka. Ila yule akiangalia kabisa huyu mdogo kwangu, lakini kuna heshima fulani lazima ifanye nini? Iwepo pale katikati. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu, kila mtu analilia heshima yake.
Okay, umezungumzia swala la heshima kwamba mkiwa the same, yani umri mnafanana, kwamba heshima inashuka, lakini ilizoeleka sana mwanaume mwenye umri mkubwa hata akioa binti mdogo ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida. Akioa almost tuseme kwa sheria zetu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Let's say mwanaume wa miaka 40 na akaoa binti wa miaka 25, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa hivi mambo yamepinduka kweli kweli. Sasa hivi mabibi wanataka vivulana vidogo vidogo. Ni sawa kabisa kwa upande wako?
Mimi niseme sawa, mbona ilikuwepo hata toka enzi za mitume jamani? Mbona mtume mwanamke wa kwanza kumuoa alikuwa na miaka 40. Alikuwa ni mkubwa. Yeye alikuwa sio na miaka 25, alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo cha ajabu hapo. Kwa hiyo bado tunafuata mienzi za mitume. Sawa, kwa hiyo mimi sioni cha ajabu.
Penzi ambalo sasa hivi linatikisa kwa Tanzania, kapu moja matata sana ni kapu ya Harmonize pamoja na Kajala. Hii ndio kapu ambayo imezungumziwa sana ndani ya wiki hizi mbili, ambapo wengi wao wamekuwa wakikosoa kwamba Harmonize kudeti na Kajala ni kama anti yake vile, yani umri ni mkubwa sana. Wewe unaitizama vipi kapu hii?
Mimi niseme hivi, unajua binadamu tunapenda kuingilia mambo yasiyotuhusu. Sawa, wao wenyewe wamepata mapenzi hayachagui. Sawa, kwamba mkubwa mdogo hayachagui. Kama wao wamependana basi haina haja tu discuss. Sawa. Kwa nini tuweke mdomo? Wameamua kupendana wao kama wao. Sisi natuma nini? Kwa hiyo tunapenda kuona kwamba mtu anakuwa na huyu anakuwa na mwisho wake wanachezea, na kama wenyewe ana mapenzi ya kweli basi waache. Kikubwa tu mimi ninachosihi waoane. Hii sijui mara amejirusha huku mara hapo huku, no. Sawa, sikatai ndio, lakini mimi kikubwa tunachoombea kwa Mwenyezi Mungu waoane.
Tuna dada yetu wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi. Mara zote matukio mengi tofauti tofauti amekuwa akitoa ushauri wake mara kadhaa, lakini pia katika hili swala la Kajala pamoja na Harmonize alitia neno kama dada wa taifa. Alizungumza kwamba kapo nyingi za mastaa hasa ambazo umri umekuwa ni mkubwa sana kwa kutofautiana umri. Tunaangalia Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize walikuwa na utofauti mkubwa wa kiumri, lakini pia ukiangalia Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa na utofauti mkubwa sana wa kiumri. Zinakuwa kama kapo ambazo hazidumu. Tunaona wakina Riyama wenyewe pia wako na vibebi baby. Tunaona wasanii wengi, watu maarufu wengi wamekuwa kwenye nini? Kwenye mahusiano na vijana wadogo. Unafikiri ni kitu gani hasa kimepungua kwa wanaume kiasi cha kupelekea sasa hivi wanawake wengi kuamini vijana wadogo wadogo?
Ngoja nikwambie kitu ambacho tunakuwa tunakosea. Si wanaume si wanawake. Unajua mapenzi yana nguzo nne. Si unanielewa? Kwa hiyo sisi katika zile nguzo tatu huwa tunaziacha. Tunafuata nguzo ya nne. Si unanielewa? Kwa hiyo ile nguzo ya nne huwezi kujenga nyumba bila kuanza na msingi, utakuwa unajidanganya. Msingi
Ni kukatisha kidogo, nguzo nne hizo pengine unaweza kutufafanulia zaidi, zikoje hizo nguzo nne?
ya mapenzi zipo na nguzo. Cha kwanza Ukweli. Sawa. Unajua ukweli humweka mtu kuwa huru. Pili, uaminifu. Unajua kwamba mimi sasa hivi nina mtu wangu na nikiwa mwaminifu kwake, basi kuna kitu na mimi ataweza kuniamini na kuna kitu chochote nitapata. Si unanielewa? Kujali na kuthaminiana. Kwamba mimi huyu ni wangu, akiumwa nimuuguze, nikiumwa ataniuguza, nikilia atalia, nikicheka atacheka. Na hii ya nne ni hii sex tunayozungumzia, lakini sasa hivi tumeiendekeza sex kuliko nguzo nne za mapenzi tulizoziacha. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo tukizishikilia hizi nguzo tatu tukaziimarisha, hii ya nne ni kama tu kibwagizo. Si unanielewa? Ndio maana mapenzi sasa hivi hayadumu. Mtu tayari ukishamvulia nguo, akishakujua kwamba fulani ndani wake uko vipi, fulani ipo hivi basi. Kwa sababu hakuna ukweli, hakuna kuaminiana, hakuna kujaliana. Lakini hivyo vitu vikiwepo, ndio maana mapenzi yanadumu.
Swali la kizushi, kwa upande wako ushawahi kudeti na mvulana au mwanaume ambaye umemzidi umri kwa kiasi kikubwa?
Kwa mimi kweli niseme hapana, sijawahi.
Umeonekana kutoshangazwa sana na swala zima la vijana wadogo kudeti na wanawake ambao wamewapita umri, nikajua pengine na wewe hili jambo ni lishawahi kutokea na unaona ni kitu cha kawaida. Sawa, umetuambia kwamba kwa upande wako halijawahi kutokea. Je, unaweza ukaingia kwenye mahusiano na kijana ambaye amekuzidi umri?
Ya, naweza nikasema ninaweza nikaingia, lakini kikubwa tu ananitoshelea kiaje. Ukubwa udogo si tatizo, utatizo ananikizi ninapotaka, je ninafika ninapohitaji, hicho tu basi.
Cheko la kishilawadu hilo. Anasema kumtosheleza. Nafikiri umeninukuu vizuri hapo, kumtosheleza. Vijana pambaneni bwana, mambo ya kutosheleza. Sawa kabisa, umesema huangalii umri, lakini interval ungependa labda pasiwe na utofauti fulani, umri, utofauti wa umri, maybe umzidi miaka 3, 4, 5, 10, 15.
Unajua mtoto kwa mamake akiwa na kadi la clinic, kwangu mimi ni mkubwa mwenzangu. Sawa, mamake mimi sina kadi lake la clinic kwamba linalala chini ya mto wangu, hapana. Kwa yule Kajala hana kadi la Harmonize la clinic. Si unanielewa? Mimi sina kadi lake la clinic. Harmonize akiwa mtoto kwa mamake. Si unanielewa? Kajala akiwa mtoto kwa mamake. Kwa yule Kajala hana kadi la clinic wala hajawahi kumbeba Harmonize mgongoni akampeleka clinic. Hilo nakataa.
Asante sana, asante sana. Unaambiwa penzi penzini. Harmonize pamoja na Kajala, unaambiwa penzi penzini. Sasa hivi ndio imekuwa kapo ya taifa. Watu mambo ni bamba, kama mnavyoona mashopping ya hapa na pale, kila kona wako pamoja. Imefikia hatua wamecholana tattoo sasa hivi wale. Sijui kama umeliona hili. Wamecholana tattoo.
Hilo nimeliona. Ila sasa unajua ubaya wake uko wapi? Wakija kutengana kila mtu atafuta kuifuta ile tattoo. Tunanielewa? Tattoo sio kwenye ngozi, tattoo ndani ya moyo. Upenzi ule wa kweli upo ndani ya moyo, ile ni tattoo tosha. Sio mpaka lakini ukiona, lakini I know kwa sababu utakuwa umependa kwamba nakupenda na mimi nakupenda, mbona alimchora Sara? Kuna mtu aliye discuss? Hakuna. Kwa hiyo sishangai, ila tattoo ya kweli ipo moyoni basi.
Tattoo ya kweli ipo moyoni. Zile tattoo za shingoni za kina Harmonize zinaleta utata. Kwa upande wako, unaweza ukamchora tattoo mpenzi wako?
I know labda moyoni nitaweza kumchora.
Tunazungumzia tattoo ya kuonekana mbele za watu, yani jina lake Hamisi.
I know niwe tu mkweli. Kuchora jina sio tatizo. Naweza nikamwandika Hamisi, kwani Hamisi ni peke yake lile jina lilinunua kwa ng'ombe? Hapana, nakataa. Ila tu yenyewe itajieleza kwamba huyu na huyu wako vipi. Ila picha tu yenyewe ni tattoo tosha. Haina haja mpaka tuandikane majina, kwa sababu hakuna mtu aliyenunua jina lake na ng'ombe. Hakuna hicho kitu, nakataa.
E bwana, mambo yanaendelea kuwa mambo. Usitoke, baki na mimi. Kama kawaida naendelea kukuletea maudambwi udambwi kutoka sehemu nyingi tofauti tofauti. Unaambiwa haya ni mawazo na maoni ambayo tunajaribu kuchambua pamoja na wataalamu wa haya mambo. Kama unavyoona, umeambiwa kuna nguzo 4 za mapenzi. Ulikuwa unazifahamu wewe? Kaa na mimi, baki na mimi. Mwisho kabisa, unaweza ukazungumziaje hiyo kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, kama unaitizama wapi wewe, unaiona itafika mbali au ndo yale yale mauzauza kama ambavyo yanatokea kwa msanii Diamond Platnumz?
Niwe tu mkweli. Yaani niwe tu mkweli. Nishasema kabisa, wakiziweka nguzo nne, Basi utafika mbali. Mimi kikubwa tu naombea dua kwa Mwenyezi Mungu wasishie kuzini.
Zungumzieje wale watu wengi ambao wanapenda kukomenti kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala halina muda mrefu, kwa maana kwamba wataachana? Imekuwa ni komenti nyingi sana zinatokea za namna hiyo, utasikia mutaachana tu, mutaachana tu. Unataka kuwaambia nini watu wa namna hii?
Unajua, sikiza nikwambie, hata uchawi nao pia unaanzaga hivyo hivyo. Kidogo kidogo, mwisho wake mtu anakuwa gwiji wa uchawi. Wakati wale wanatongozana hakuna aliyekuwepo. Kwa hiyo kuachana kwao pia sio mpaka ushauri wao wao. Yale ni maneno tu, kikubwa Mwenyezi Mungu yupo. Na mimi ninachoamini kwenye dua za Mwenyezi Mungu, Kajala na Harmonize watafika mbali. Kikubwa tu muamini Mwenyezi Mungu na uaminifu kwa hawa wakina Kajamba nani hawa, sijui wataachana kama wao wakati wanatongozana walikuwepo. Narudia tena, kama wakati wanatongozana walikuwepo, basi wao ndo watawaachanisha. Lakini kama kutongozana walikuwaga wao wenyewe wawili wakatongozana na wakapendana, basi kutengana ni ngumu. Ila hawa kina Kajamba nani hawa wasisikilize maneno ya watu, wafanye yao yawaendee. Sijui oh mtaachana, sijui mtafanya hivi. Washaachana wangapi watakuwa wao bwana? Kila siku kaa ataachana, ataachana. Watanzania hatujawahi kuombeana dua njema. Kila siku tunaombeana dua zao. Lakini kwa mimi tu niwe mkweli, Mwenyezi Mungu atawafikisha mbali na waombea tu waje waoane, wawe mke na mume, watulie tu chini. Ila tu kikubwa ukweli ndani ya nyoyo zao. Ila hawa wengine achane nao.